Crazy Rocket now available on PMBet.
Simuoni, nikasema labda atarudi second half. Second half chuma pili naingia simuoni. Chuma tatu naingia simuoni. Nikaona hii leo kamkumbe kamkumbe.
Pengine mkuu wa mkoa alipata tu dharura kimajukumu.
Ah, dharura gani? Sasa mimi namshauri ile milioni 60 ile. Ile milioni 60. Hapa Tabora bado kunahitajika sana barabara. Awekeze ile hela pale kwenye barabara. Ikimshinda kabisa basi ile milioni 60 akatengeneza hata stendi ya mabasi. Maana ile stendi iko hoi. Yaani iko hoi taabani. Mimi nakwambia tunazunguka kwenye mikoa mingi sana, stendi zimetengenezwa nyingi kali.
Mmeona Godi.
Au hata uwanja huku kuna mitaro huku haifai. Hii mitaro ya uwanjani, basi mkuu wa mkoa jitahidi basi hata kidogo mazingira ya uwanja milioni 60. Sio unataka kuwaonga watu wa kufurahisha nafsi. Umekimbia leo.
Sawa Godi, ukitazama mechi nyingine ambayo mna kisasi nayo ni mechi ya Azam FC. Mkimalizana na Coast mnakwenda kukutana na Azam. Pengine kilichowakuta Tabora kitawakuta na Azam mkiwa wako nyumbani kwao.
Tulia, usiwe na haraka. Dozi inaenda kwa mmoja baada ya mwingine. Dozi imeanza kwa huyu. Saizi atakayefuatia ni Coast. Azam asiwe na haraka. Sindano zinamuhusu. Huyo kwa sababu hayuko kwenye ubingwa, hayupo kwenye kushuka daraja, huyo ni goigoi. Yaani wewe muache. Achague yeye, yani tunaenda kulala naye wapi kama taifa au tunalala naye Chamazi, achague mapema.
Mechi Chamazi.
Anaweza akabadilisha, wewe unamjua yule kamkumbe kamkumbe. Anaweza akwambia Chamazi kesho akalibadilisha pila likaenda Benjamin Mkapa.
Lakini kwa ratiba ilivyo mnakwenda kucheza kwenye ule uwanja ambao mlisema kwamba Dube ikaribia na goli taa zinatimwa.
Kwanza Coast kwanza. Kwanza Coast. Dube si unamuona saizi ana goli ngapi? Ni goli kibao tu imejitosheleza.
Nimemuona.
Huyu ndio MVP. Tunaenda pale Dube akiwa anaonekana kabisa ana dalili za kumaliza kuwa MVP msimu. La kwanza Coast Union. Kama mjui na wapa sasa hii.
Wape.
Wana Coast, wana kimanumanu. Yaani tukiiona Coast tunasikia watu wa Tanga.
Wana mango.
Tunakuwa kama tumemsikia rais wa mpira. Tunakuwa kama tumemsikia, tunakuwa kama tunamsikia rais mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Wale Skaria.
Yaani tukisikia mambo ya Tanga tunahisi kama hawa ndo wale wale. Yaani kama tunaona bana Coast, kaeni mjue kama mkujiandaa kwa ajili ya kucheza na Yanga Afrika, si wenzenu tunajua Coast wanatoka Tanga. Mwenyekiti wa bodi anatoka Tanga, rais wa TFF anatoka Tanga.
Steven Mguto. Wallace Karia.
Kazi wanayo.
Salamu basi kwa Zaka za kazi.
Zaka ndugu yangu, anda.
Anapambana Ken Gold huko.
Inna lillahi. Kwanza atoboi. Anajua Azamu ana mechi zao. Azamu ujue ni timu fulani vya kukamia Yanga tu kwenye ligi. Hawana tena mechi nyingine. Yaani mechi ya Azam wao ni dhidi ya Yanga tu, shughuli imeisha. Hasa Yanga kuna nyakati za kukutana naye ambazo labda kidogo unaweza kuondoka vizuri. Nyakati ambazo Yanga anataka ubingwa. Saizi hakuna mechi yote ya Yanga mbele itakayotoa saa, hakuna hata moja. Yaani sisi atakayejipendekeza anakula goli na masimango.
Sawa sawa.
Yaani tunakufunga na tunakusema. Nani? Wakolo wa usiku uko Warabuni?
Si anacheza na Almasri?
Warabuni. Jamani wananchi.
Na Kamara kasimama golini pale.
Wananchi. Wananchi. Tumefurahi mchana, tutafurahi usiku.
Usiku.
Wananchi, tumefurahi mchana, tutafurahi usiku.
Tutafurahi na usiku.
Usiku. Tafsiri yake nini Godi?
Tena usiku mkubwa, usiku wa manane.
Kwamba mtani wako anapigika?
Akiachwa amna amna thalatha. Yaani amna amna thalatha.
Lakini golini iko Kamara unajua.
Narudia tena amna amna thalatha.
Thalatha ndo nini hiyo?
Yule Mwarabu thalatha huijui?
Ndo nini? Fafanua hiyo thalatha.
Wahida shanina thalatha. Thalatha. Yaani hizi wanalala nazo.
Ndio. Tatu. Kwa hiyo
Sinipo hapa asubuhi wakati tunaanza safari tutaanza na wao.
mnaanza na wao, mnaamka na wao.
Yaani wakati huu tunaenda kusherekea tukiwa tunawatizama mai wetu. Huku tunamwambia mai, ukiwekwa ukimaliza njoo tukupokee. Sisi ndo tutakaowasubiria airport, sio mashabiki wao. Airport tutaenda sisi kuwasubiria makolo.
Shukrani Godi.